Imagine wakaroga brother yangu walai. Ninasikianga hivyo. Nasikia kuanguka kititu.
Usianguke, usianguke.
Mi sitaki Maureen karibu na mimi. Na mimi anti akimaliza hivyo, na hata mimi nikuje niwe anti. Nikae peke yangu.
Sasa mumepangana.
Eh.
Anti auwe Maureen, wewe na wewe uwe anti.
Ehe. Anti wewe unakuanga shetani mbaya sana. Unataka utumalize tu ukuwe na mali zetu zote. Haki ya Mungu, Mungu atakupiga kiboko wewe. Unajifanyanga anti mzuri hapa.
Sasa tumeagree unaenda kukunywa pombe kwa condition tu moja.
Eh. Ehe.
Mimi nataka tu uniambie ukweli.
Unataka ukweli gani?
Huyu anti ile mambo yote anaongea hapo akiwekelea Maureen ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo ni uongo.
Ni uongo aje?
Anti ni mbaya. Hata ni yeye aliua mama yangu.
Aliua mama yako.
Eh, walipanga.
Walipanga na nani?
Eh, na sijui na huyo step mother. Na niye bado alitafutia huyo baba yangu step mother.
Oh.
Eh, mambo iko hapo sasa.
Mambo iko hapo.
Eh, hapo hapo sasa.
Wakaua mama.
Waliua mama yangu. Wakaweka brother yangu wazimu. Eh, Maureen bado ni yeye alichukua huyo brother yangu. Tito, unanibaia pombe?
Nakubaya pombe.
Sawa.
Nani chukua hiyo carrier bag.
Eh?
Mwende Marcus. Mwende balozi mbili hapo atoboe siri kwanza.
Ehe.
Toboa siri kwanza. Hauna ID? Oh, huyo hana ID, wewe mwenyewe utaendea.
Ai. Oh, nitajia. Ah, hapo sawa.
Toboa siri sasa. Mimi nakuwekea 2,000, wewe mwenyewe uende ukule.
Ehe.
Toboa siri yote.
Kabisa. Sasa unataka kujua aje anti?
Nataka kujua anti, anti na Maureen.
Anti? Anti ni pepo.
Anti ni pepo.
Kitu ya kwanza. Anti ni yeye alipanga mpaka venye mama yangu atakufa. Alikuwa anampea stress. Eh? Baba yangu na yeye anakuja anamuongezea zingine zenye ameambiwa na anti yangu. Eh, sasa wakammalizia hivyo, mama yangu akashikwa na depression, akarudi akakufa.
Akakufa.
Akakufa kabisa na tukamzika.
Kufa.
Ako chini chini chini.
Na sasa nikuulize, huyu msichana anajiita Anastasia ni wenu ama ni uongo alikuja na mama?
Eh. Mimi hata sijuangi. Juu anasemanga ni step sister Na mimi simjui, lakini tunaongeanga na simu.
Na wewe umjui? Mnaongeanga naye kwa simu.
Eh, ananiambia mimi hawezi chukua nyumba yangu, ananipenda sana. Lakini atachukua ya Maureen, atachukua ya uko Ruiru.
Anataka nyumba ya
Mimi nakaanga uko Nairobi. Eh,
Sasa wewe unakaa Nairobi na anti anakaanga wapi?
eh, nakaa Nairobi. Eh, anti anakaanga na huku ushago ushago.
Sasa yeye ndiye anafanya nyinyi mkosane.
Eh, anafanyanga tukosane na kila mtu kila mtu. Na mambo hii yote ni anti yangu amechangia. Imagine wakaroga brother yangu walai. Mimi nasikianga hivyo. Nasikia kuanguka kititu.
Usianguke, usianguke.
Oi, guy.
Waliloka brother yako?
Unajua we. Woi, guy wako.
Waliroka brother yako?
Eh.
Akawapitika kichwa.
Woi, akaribika kichwa.
Alafu sasa wanataka kuua Maureen.
Imagine anataka sasa Maureen naye akufe. Si nitaachwa hivyo akitito. Sina mtu anaweza nihurumia. Huyo ni anti yangu. Ni setani.
Msetani.
Anatutupanga tu. Kila mtu mahali atakufia aki.
Nani alikuambia tumekuja huku?
Mimi niliambia na Natasha.
Akasema wamekuja huku.
Eh, wakaniambia wamekuja huku. Nikakutana na Natasha na huko.
Akakubaia pombe.
Akanipa si pombe tot.
Akakubaia
Shika na ushika vizuri. Tot.
Toti ya gani?
Eh, tot.
Ukakunywa toti
Nikakunywa katot kadogo.
kadogo hivi.
Na nikajibaia barozi.
Sasa ukajibaia barosi
Na wewe umeniambilia mbili.
mbili nanunua.
Ah, kabisa.
Sasa swali lingine ningependa kukuuliza.
Eh,
Hii plot ya Ruiru ni ya Maureen.
hiyo ni ya Maureen, aliachiwa na mama yetu.
Mama aliachia Maureen.
Eh, akamwambia Maureen, we ukae, hii ndio kubwa. Sisi yako na yeye anakuanga mrevi. Akae hiyo ya Nairobi.
Mlevi akae Nairobi.
Mrevi akae Nairobi. Akae huko, alikaa ni wale nitupa yani.
Wakakutupa kabisa.
Eh. Ati nikunywange sanga.
Na mbona wewe uoleki na uko na 32 years?
Eh, siku hizi kuna wanaume wakuoa. Wewe umeoa kwenda hii.
Umeoa? Umeoa nani?
Mimi nimeoa.
Umeoa nini?
Mke.
Mke. Na watoto wangapi?
Wawili.
Kwenda wewe, wewe una mtu. Kwanza nataka tukimaliza hizo unioe.
Ah. Unataka nikuoe?
Eh.
Mimi ndakuoa.
Si unasikia niko na nyumba.
Ya room 6.
Eh, hapana, yangu ni ya room 6.
Ndakuja huko kuona.
Ah, kabisa.
Sasa nikuulize, hii nyumba wewe unafanyanga nini?
Nyumba yangu hata haina kitu. Empty.
Empty.
Niliuza kila kitu. Nikaenda tu nikakunywa tot. Kaisha. Nalalanga chini.
Unalalaga chini?
Eh, ukikuta sasa tutaanza maisha ya chini sasa.
Hizo room hazina kitu.
Haina kitu. Hakuna.
Uliuza kila kitu?
Ah, sina kitu. Kwa nini nikudanganye?
Uliuza kila kitu?
Eh, nani anti yangu aliniroga?
Huyu anti mmoja.
Eh. Huyo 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 huyo.
Sasa anakutumanga kwa Maureen ama akutumangi?
Ah, ananitumanga huko.
Niambie. Anasema uende kwa Maureen ufanye nini?
Eh, ati niende na kakitu anakuanga ameweka kwa basa hivi. Amekafunga funga.
Huyu anti.
Eh, huyu anti huyu. Naenda nayo. Naweka hapo kwa Maureen. Eh, naweka hapo chini, ananiambianga niweke chini Mlango.
Chini ya wapi?
Ati akiruka tu hivi. Atanipea pesa.
Na anakupea?
Ay, ananipeanga.
Anakupeanga pesa ngapi?
Thao 3.
Huyu anti.
4.
Ukipeleka kale
Eh. Ananibayanga mpaka ye katoto.
Pia anti ananunua.
Eh, ananibayanga katoto. Ananiambia kuja hapa Mary, kunywa tot. Uone mbele.
Sasa dadi yako wapi?
Sijui walienda wapi. Nimekaa miaka 3.
Hujaona dadi?
Sijamuona. Lakini siku nyingine tukaongea na yeye na simu. Eh, simu. Karibu dadi akaniambia mtoto wangu ulienda wapi Mary? Nikamwambia ah, baba bado niko huko Nairobi. Eh, akaniambia ulipata mtoto? Nikamwambia hakusina. Niko hivyo peke yangu.
Dadi anataka upate mtoto.
Eh, nitamlea na nini?
Sasa uko na room 6.
Room 6 nitakuwa namng'olea mawe hivi kula. Sika hata kula hii mawe, uniambie kama unaweza kula.
So huwezi.
Eh, utakula aje mawe? Taleta mtoto dunia kumharibia maisha wewe na wewe. Wewe kama ukuli mawe mtoto nitamzaa nimpeleke wapi?
Hii familia yenu sasa ni kama imeenda.
Imeenda wapi biguni?
Hii imeharibika.
Eh?
Sasa wewe umelewa.
Nimelewa ni nini?
Maureen ako hapa. Maureen mnataka kumumaliza.
Maureen kwanza mimi nikitumwa na auntie tena niambiwe niweke chini hivi ya kitanda, Maureen
anakufa.
Anakufa. Na auntie bado ni yeye alinituma tu akaniambia ati ni yeye amepeleka huyo kijana Kim huko mission.
O, Kim alitumanishwa?
Ehe, na auntie bado.
Auntie alituma Kim.
Ehe.
Sasa wewe ulienda Naivasha na nani? Ulienda Naivasha na Kim.
Na Kim. Nakwambia sijai enjoy hivyo. Jamaa mchezo mbaya. Ai! Nilianza sister yangu anasikianga vizuri hivyo Tito.
Ulienda anaisikianga vizuri?
Ah, sana. Ai, jamako wa. Anacheza game safi.
Nani ni mromantic?
Sana sana.
Anajua kucheza game.
Ah, mbaya.
Ai. So sister yako anasikia vizuri?
Anasikianga vizuri. Mimi nikamwambia Kim, nimekuambia siku yenye nitakupata.
Nakuua.
Nakuua.
Ama niue sister yangu.
Ama niue sister yangu, lakini mwenye naweza tangulia ni sister yangu.
Ni sister yako. Haya, utaua sister yako.
Eh, nitamuua.
Sababu ya Kim.
Nitamuua juu ya Kim.
Kuna dokumenti zingine zilipotea kwa nani? Kwa Maureen. Wali zake za kazi. Na ID nani ako?
Hujui ilienda wapi?
Nani ako?
Ai, Kim alitumwa na auntie.
Akachukua.
Akachukua. Ziko na auntie. Hiyo mpango yote tulichorea Maureen. Na Maureen ni mjinga, anapenda mwanaume hata amtambui. Anasema venye ni mkonda, anasikia mifupa tu.
Kim anasikia mifupa.
Imagine.
Kim anasemanga hivyo.
Eh, anasikia mifupa tu.
Na wewe unapenda Kim?
Ai, sana mbaya. Ai. Huyo tunazaa na yeye.
Mnazaa na Kim.
Ah, haraka sana. Lakini sasa shida ya Kim ni moja. Kim. Hapana. Sana yeye ni mjinga mwingine. Anatumwa na auntie. Anararuru, anakula mpaka auntie yangu.
Anakulanga auntie?
Ai, hujui. Niliwakuta ta Kwa nyumba ya auntie.
Kwa nyumba. Wakavaa nguo haraka.
Ah, Kim anacheza kama yeye. Nikamwambia auntie, mimi, wewe na Maureen.
Maureen
Ai, mtu ni moja tu.
Kim Kim anacheza kucheza.
Cheza vizuri. Auntie akaniambia game iko sawa.
Anapita na auntie, anapita na wewe, anapita na
Na mimi nikaingia hapo nikamaliziwa yangu. Ai ai.
Wewe alikunyorosha ngapi?
Ai, tatu.
Tatu.
Jamaa ko fiti.
Jamaa ko fiti.
Kabisa.
Sasa
Unajua alikuwa amepikiwa mayai na auntie.
Oh, angalia kwa
Ah, mayai.
Historia huyu msichana ni tamu. Haya, sasa nikuulize sasa. Wewe unataka Maureen afanyiwe na auntie vibaya ama utaki?
Mimi naweza auntie naweza taka uwe Maureen.
Unaweza taka uwe Maureen.
Eh, juu Maureen ndio nibaki na Kim nikiwa peke yangu hivi.
So ungependa sana kama auntie angeua Maureen.
Eh, amuue. Eh.
So wewe una support sana auntie kuua
Kabisa. Kabisa, amuue akufe.
Maureen. Kabisa.
Eh, mi sitaki Maureen karibu na mimi. Na mimi auntie akimaliza hivyo, na hata mimi nikuje niue auntie. Nikae peke yangu.
Sasa mumepangana.
Eh.
Auntie auwe Maureen, wewe na wewe uue auntie.
Ehe.
Ubaki na Kim.
Na mimi Auntie ajui kama nitamuua, lakini mimi nitamuua.
Yeye kabisa.
Eh. Mara that that. Nimalizane na hiyo maneno.
So tufanye aje? Wewe unataka tufanye aje? Mimi na wewe kabla niende nikubuyie pombe yako.
Eh, mimi na wewe. Nataka tufanye hivi. Kwanza, kitu ya kwanza unibuyie pombe. Na Maureen na yeye niue.
Sasa mbona umuue?
Nimuue kwa nini? Si nataka kubaki peke yangu kwa hiyo familia.
Nasikia wewe sio wa hiyo familia.
Eh? Eh, nani?
Wewe.
Wewe wako na mazimu.
Ndio wewe sio wa huko.
Wewe uoni mimi ni mkubwa kama auntie yangu? Maureen ni yeye wa nje.
Nasikia wewe ndo wa nje.
Mimi. Kwa hivyo ni mimi sasa nitapotelea.
Ni wewe unapotea.
Haina shida, venye tu ataamua.
Na wewe
Ni watu wajinga hao, wachana na wao.
Na wewe unauza nyumba, si ndio?
Eh, nyumba nitauza. Kwanza ninatafuta mtu mwenye anaweza inunua hiyo yenye naishi. Niende nitafute kanyumba kadogo. Hata kama ni kama bati. Eh, anipe pesa mimi niende nikimbie huko nikunywe katoto. Eh.
So wewe unataka wamalize Maureen na wewe umalize auntie.
Eh. Hapo ndipo sasa mambo iko. Auntie, shh. Maureen, shh. Mimi nirudi nimesimama peke yangu hivi Mary. Yeah.
Sasa mimi nataka tufanye plan na wewe. Nataka simama tu hapa nikuje, nataka niende nikubuyie pombe. Usitoke hapa. Usitoke hapa.
Nikunywe pombe. Hey. Ate kunywa gurume gurume. Ai! Inokere tata eh. Na tata ndangĩirwo ngoma ĩyo. Na nĩguo mũndũ ahũtĩte haha. Tata wa ngoma. Kaya na ngoma. Ye tata kiana saitani. Shindwa katika jina la Yesu. Auntie wewe unakuanga shetani mbaya sana. Unataka utumalize tu ukuwe na mali zetu zote. Haki ya Mungu, Mungu atakupiga kiboko wewe. Unajifanyanga auntie mzuri hapa. Hata chakula ya tumbo huwezi pea mtu. Ai, hapana, nimekataa mimi. Sasa Maureen yetu na yeye ni mjinga, anadanganywa na Kim. Kim na yeye ananipata. Tunakulana na yeye anarudi anaenda anakula auntie yangu. Anazunguka familia yote yote hivi. Eh? Angekuwa mtu hivi. Anazunguka hivi familia yote. Kwambia Kim ni hatari. Mapenzi moto moto. I love you, Kim. I love you. Hey, Kim ni mali safi.
Ati Kim, Kim anatesa familia yenu na mapenzi.
Hey. Nakwambia.
Kim anatesa familia yenu na mapenzi.
Auntie, mimi Maureen.
Maureen.
Tunazungukwa hivi. Eh? Labda hata Natasha hata yeye atakuja ingia hapo.
Wewe unaona kama Natasha
Ah, ataingia.
Natasha.
Jamani, ako sawa.
Anaitwa Anastasia. Anastasia ataingia hapo.
Eh, ataingia hapo.
Pia yeye akue kwa hiyo je. Na huyu mtu akiwa na ugonjwa sasa si atawaambukiza wote?
Ugonjwa tunameza dawa. Maisha inasonga. Sasa unataka tufanye nini? Kwanza familia yote
Inameza dawa.
Kwanza wakufe mbele yangu, mimi nikae peke yangu.
Nani unataka akufe mbele yako sasa?
Hey, ana Maureen.
Halafu auntie.
Auntie.
Wakufe.
Wakufe wote waishe.
Sasa mimi nataka tufanye hivi.
Eh, unataka aje?
Ulikuwa umekuja na njia gani?
Eh? Nilikuwa nimekuja na njia gani? Ni East or West?
Hata siwezi kumbuka.
Sasa nataka ufanye hivi.
Ehe.
Nataka uende njia yenye ulikuwa umekuja nayo.
Ah, nina huku ama nina huku?
Wewe.
Tito, huwezi niambia ni wapi? Wewe unakuanga mwanamume anakaa aje?
Hebu kuja kwanza. Enda na njia ulikuja nayo sasa. Fuata anti yako. Fuata anti yako. Fuata anti yako. Huyu ni mlevi walai, mlevi ameenda chakari chakari. Mimi siwezi.
Anti, hata sijui.
Alikuwa amesahau njia.
Anti, sasa.
Wewe toka hapo. Toka hapo uende.
Tito, kuja uniamshe.
We enda hivi. Enda na hiyo njia.
Amsha mimi.
Enda hivyo njia. Amuka uende hivyo.
Oi.
Enda hivyo. Enda hivyo.
Na katoti unanibaia.
Kadoti tupatane kwa hiyo klabu iko pale hapo.
Anti, anti.
Enda na uende kabisa.
Nasikia takataka.
Enda kabisa, enda anti alienda hivyo. Mfuate mbio. Mfuate mbio mbio. Mfuate mbio. Mfuate mbio uende mbio. Acha huyo aende mlevi. Mbio mbio enda. Hata amesahau kama nilikuwa nimempromise pombe. Ameenda mlevi. Unajua mimi naambianga watu mlevi usiwahi fanya naye biashara. Direct, wachana na mlevi aende. Mimi naambianga watu mlevi usiwahi fanya naye biashara. Hata kama uko na rafiki yako akianza tu kuwa mlevi, omba Mungu asahau vitu mlifanya nazo zote. Atakunywa, atakuja kutoboa. Biashara na mlevi wachana. Mtu hata anafuta bangi wachana na wao na biashara. Kwanza siri siri. Tio. Siku moja atakuja kwako aite bibi yako. Mimi sina lingine. I think umesikia kila kitu venye imekuwa. Direct, uko sawa? Mimi sina lingine whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. If you have something to comment, you can comment down there. Huyu amekuja hapa na amelipua siri yote. Kumbe kuna mambo yanaenda na protocol yenye sisi hatujui. Mambo yamekuwa yanaenda na protocol. Anti, sijui nani, Kim. Kim amekuwa akipita na hawa watu wote. Na sisi hata hatukuwa tunajua hiyo mambo. So huyu ndo ameweza kutoboa hiyo mambo na ameweza kutoboa siri yote. So mimi sina lingine, I think tulikuwa tupatane na Anastasia, but Anastasia hakuweza kuja kupatikana aweze kwa hii mambo. Lakini wenyewe mmesikia. Labda Maureen ameanza kuomba na Mungu ameanza kujibu maombi yake Maureen, cause huyu hawezi kuja tu hapa mlevi eti alitumwa na Anastasia. So mambo yamejibuka. Maureen labda anaomba. Na hivyo ndio yako, sababu you never know hii mambo venye yako. So hatujui kama tutaweza kupata Maureen, but mi naomba Mungu labda mtu aweze kuingilia kati mwenye ataweza kuja kusave Maureen, because Maureen ameenda akisema anaenda kwa polisi. All of a sudden huyu ameingia na amelipua kila kitu hapa, venye waliua mamake, venye analia sana, ndugu yake waliweza kumfanya akakuwa mchawi. So kama ni wewe pia una watch and you are here, what can you say about this? And that's why I'm saying if you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Labda utatuambia huyu msichana Maureen afanye aje, cause wewe unaona hii familia ni kama inamchimba zaidi. Hii familia inachimba Maureen na labda hawataki Maureen kwa vyovyote. Na according to me nimeona auntie ana behave hivi sababu anapenda pesa. So ni pesa tu anataka. So mimi lingine nimesema thank you whichever time manze. Na tupate tena next time. Bye bye.